Mpya ya usafirishaji mizigo, upakuaji na utoaji wa huduma ya kimataifa ya National Aviation Service NAS ambayo itaanza kutoa huduma katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Agosti mwaka huu imezinduliwa jijini Dar es Salaam.
Akizungumza baada ya kuzindua kampeni hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema itasaidia kuongeza ajira kwa vijana pamoja na kuleta ushindani katika utoaji huduma kwenye uwanja huo wa ndege wa kimataifa.
Nyinyi si tu kwamba mtafanya kazi nzuri, bali na vijana waliopita hapa watapata malipo mazuri. Dar es Salaam is a city of ideas. Hatuna kilimo hapa, hatuna ufugaji hapa, hatuna hata uchimbaji wa madini hapa. Ukija Dar es Salaam unakuja na mawazo, then utakonektiwa na watu wengine wenye mawazo yao.
Mtendaji mkuu wa NAS pamoja na mkurugenzi wa kampuni hiyo hapa nchini wamesema kampuni hiyo ambayo makao makuu yake yapo Kuwait imekuwa ikitoa huduma kwa zaidi ya nchi 10 katika bara la Asia, Ulaya na Afrika kwenye viwanja vya kimataifa.
We hope to come and work with our new partners at Airco in Tanzania and be part of that experience and be part of the improvement of that experience. As Salim mentioned, we've already started to recruit, we've already started to train. Africa today has 6.8 million aviation jobs.
And that with the international experience. And they have proven resources, mobilization capability, and much more. NAS is the fastest growing aviation services provider in the emerging markets. From their initial operations in Kuwait sometime in 2003, NAS has quickly transformed into a leading airport service provider with a presence across regions.
Fauzia Yusuf, Channel 10.